George Mwakajoka, mbunge wa Bunge la Wananchi, mji wa Tunduma. Leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo tunafanya uzinduzi wa operation plus 225 255 kwenye mji wetu wa Tunduma, na hii inafanyika kwa ajili ya kuzindua kanda nzima ya Nyasa yenye mikoa mitano ya Iringa, Rukwa, Mbeya na Njombe. Kwa tuko hapa siku ya leo na leo tunatarajia kufanya mkutano ukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama taifa. Lakini tumepata changamoto kubwa sana siku ya leo. Ni kwamba mkuu wa wilaya ya Momba ameanza kuzuia bajaji, anazuia pikipiki, watu wa pikipiki wasije kwenye mkutano huu. Jambo hili limetusikitisha sana, na tunataka kutoa rai na tunataka kutoa onyo kwa mkuu wa wilaya afanye kazi yake kama mkuu wa wilaya, asiingilie shughuli za kisiasa, kwa sababu shughuli za kisiasa ziko kwa mujibu wa katiba na sheria. Kwa hiyo aendelee kufanya shughuli zake, lakini tunamhakikishia kwamba ameanza vibaya, atamaliza vibaya. Na sisi tuko hapa tunaendelea na mkutano huu na tutahakikisha kwamba mkutano unafanyika vizuri, lakini jambo hili kwa kweli limetusikitisha sana. Nchi hii ni ya kidemokrasia na inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia ni nchi yenye vyama vingi vya siasa. Sasa leo yeye kama mwanasiasa, kama mwana CCM, kitendo cha kwanza kuzuia shughuli za vyama vingine zifanye kazi ni kuvunja sheria za nchi. Afanye kazi yake na asiwe mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati huu akitekeleza majukumu yake kama mkuu wa wilaya. Lakini kitu kingine ambacho nakifikiria sana, ameanza anasema anasikiliza kero za Wanatunduma. Yako mambo mengine yako nje ya uwezo wake, hana uwezo hata kuyatatua. Anafanya siasa na kuwasumbua wananchi badala ya kuendelea kupata pesa. Hizi bajaji wanafanya biashara hizi kwa sababu tayari wana malengo, au vijana ambao wanaendesha bajaji hizi wanategemea jioni wapeleke malengo kwa matajiri wao, lakini wenye pikipiki ndio wanafanya vibarua, wanategemea wapeleke malengo. Lakini mkuu wa wilaya kwa kutokujali ajira ya vijana, lakini bila kujali ajira ya Watanzania wengine, ameamua kuzuia bajaji zisiweze kuwabeba watu kuwaleta kwenye mkutano. Na sisi tunataka, na mimi natoa rai kwa Wanatunduma wote, kataeni hujuma hii ya mkuu wa wilaya ambaye haiwezi kuwasaidia hata kidogo. Huyu amekuja kufanya siasa, CCM ipo imeshindwa. Sasa tujoneni msikilize Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukizungumza mbele ya mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa nyingine na si Tanzania hii ambayo wameizoea wanaowachezea kama watoto wadogo.